Jamaa alikuwa anapiga stori na marafiki zake huku anakula. Ghafla msafara wa magari makali ukaja kupaki mbele yao. Akashuka mtoto mmoja hivi mkali sana. Wafanyakazi wakajiuliza, huyu CEO wa kampuni kubwa amekuja kufanya nini hapa? Wakati wafanyakazi wote wanashangaa shangaa, katoto kadogo kaja akamshika huyu jamaa mkono kakamuita baba. Wakati jamaa anashangaa, CEO akamshika sikio la kushoto.
We mwanaume niambie, ulijificha wapi miaka 5 iliyopita nimekutafuta?
Wafanyakazi walikuwa wanaamini CEO atakuwa amemfananisha huyu kaka. Jamaa alikuwa ni fundi ujenzi tu, ingewezekana vipi akawa baba wa mtoto wa CEO? Jamaa alikuwa haelewi afanye nini. Ah, katoto kaka anasisitiza wewe ni baba yangu.
Miaka 5 iliyopita tulikutana baa.
Miaka 5 iliyopita CEO na huyu jamaa walilewa kichizi, wakaenda zao loji wakablesiana.
Nilivyoamka asubuhi nilikuta umeshanikimbia. Kutoka siku hiyo nimekuwa nikikutafuta sana we kaka.
CEO akamchukua akampeleka kwenye ofisi ya kufunga ndoa. Walioana siku hiyo hiyo. CEO hakutaka kuolewa na mwanaume ambaye familia yake imemchagulia. Alichoka kuwa single mother, alitaka mtoto wake awe na baba. Wakati jamaa anapiga story na mtoto wake, CEO akapokea simu kwamba anahitajika haraka nyumbani kwao.
Ukinitoroka tena nitakuua.
Kamwe sitaondoka katika maisha ya mwanangu, naahidi. Dada akaondoka na katoto kake. Dada alikuwa ajui kwamba jamaa ni bilionea, mmiliki fulani vya kampuni fulani vya teknolojia. Jamaa alijifanya ni fundi ujenzi wa kawaida ili awakamate mafundi wanaomuibia pale kwenye kampuni yake. Mafundi walimsababishia hasara kubwa sana. Baada ya kufanikiwa kuwakamata mafundi matapeli wawili, alipanga kuendelea kuishi maisha yake ya kawaida ili mkewe na binti yake wasiteseke. Alimwagiza mfanyakazi wake achunguze maisha ya CEO. Pia alimtaka akachunguze DNA ili ajue kama yule mtoto kweli ni wake au kabambikiziwa. CEO alirudi nyumbani na mwanaye, baba yake mzazi akamteka. Baba alikasirika kwa kuwa mtoto wake amekataa kuolewa na mtoto wa kitajiri. Kitendo hicho kimesababisha baba yake ametengwa na baadhi ya matajiri wenzake.
Baba, unataka kunitumia mimi kwa maslahi yako binafsi, sio vizuri kabisa.
Funga domo lako.
Unaishi maisha ya ajabu ajabu yasiyo na maadili. Hufai kabisa kurithi kampuni za baba yangu.
Mama wa kambo akasema,
Huyu mtoto tungemtenga tu, kwa kweli anaiaibisha sana hii familia.
Mkamateni huyu mtoto kamfungieni kwenye chumba cha giza haraka. Dada alijaribu kuzuia mtoto wake asichukuliwe, akapigwa teke fulani hivi, akaanguka chini.
Halo bosi, unanisikia? Huyo mtoto mdogo ni mtoto wako kweli wa damu, madaktari wamethibitisha.
Kuanzia leo wapeni ulinzi mke wangu na mtoto wangu, sawa?
Mahusiano ya CEO na familia yake sio mazuri. Hivi ninavyoongea, kwenye familia yao kuna ugomvi unaendelea bosi.
Wakati anaendelea kuongea, alipigiwa simu na mtoto wake mdogo kupitia saa ya mkononi. Kabla dogo hajamaliza kumwelekeza baba yake wako wapi ili aje kuwaokoa, saa yake ikakanyagwa. Simu ikaharibika ikazima. Nitafutieni location ya simu niliyotoka kuongea nao sekunde chache zilizopita, tafadhali.
Baba, ili huyu dada akubali kuolewa, inabidi umteke mtoto wake, bila hivyo utambulia patupu. Wewe mwenda azimu unasemaje?
Usimfokee mdogo wako, leo ndo utajua kwamba mimi ni nani. Ile mshua anataka kumpiga mtoto wake, mwamba akaibuka, huyu hapa. Itaendelea. Hapo chini kuna movie ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna movie inayohusiana na huyu dogo ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna movie ya mchungaji aliyependwa na binti mwenye pepo la ngono.